Leo Julai 21, mwili wa Gift Mushi umezikwa katika makaburi ya Vikunai Mtoni Kijichi jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe Gift Mushi alipigwa risasi na kijana aliyefahamika kwa jina la Alex Koroso maarufu kama Simba katika baa ya Lemax Sinza Kwaremi jijini Dar es Salaam. Katika makaburi ya Vikunai, AyoTV imekutana na mzazi mwenzie wa Gift pamoja na mtoto ambaye amemwachia, na haya ndiyo yalikuwa mazungumzo yetu. Hadija, wewe unamfahamu vipi Gift ambaye amefariki?
Ni mpenzi wangu.
Gift ni mpenzi wako. Okay, na wewe na Gift inasemekana kwamba mlipata mtoto.
Yeah.
Na mtoto wenu ana miaka mingapi?
Sasa hivi ana miaka 8.
Miaka 8. Na mara ya mwisho Gift kuonana na mtoto ilikuwa ni lini?
Ilikuwa Ijumaa kabla ya tukio.
Ijumaa, kabla ya tukio. Kwa ile siku kabla ya tukio kutokea usiku alikuwa ameshaonana na mwanae. Na labda Gift alitengeneza utaratibu gani kipindi mkiwa kwenye uhusiano kwa ajili ya yeye kumlea mwanae?
Tutengeza mipango mingi.
Unaweza kutuelezea machache tu tuweze kufahamu ili watu waweze kujua. Au unaweza kutuelezea Gift alikuwa ni baba wa aina gani kwa mwanae?
Ni mtu mwenye upendo sana. Ni mtu yani sidhani kuna mtu asiyemjua Gift katika maeneo ya Sinza Kijitonyama. Ni mtu mwenye upendo mno kwa kila mtu.
Na mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Stanley.
Anasoma? Okay, anasoma darasa la ngapi na nani alikuwa anashiriki katika kumlipia ada na mahitaji mengine ya shule?
Gift alikuwa anashiriki kwa kila kitu.
Okay, na mtoto anasoma darasa la ngapi?
La pili.
Darasa la pili. Kwa hiyo mara ya mwisho kuonana nyie na Gift ilikuwa ni Ijumaa.
Mimi mara mwisho kuonana na Gift ilikuwa hiyo siku ya Jumamosi.
Ilikuwa siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi, siku ya tukio.
Siku ya tukio nimeona naye asubuhi.
Okay, ndio ambayo siku nalionana na mtoto pia.
Yeye aliona naye Ijumaa.
Okay. Na wewe taarifa ulizipata lini za msiba?
Mpaka siku hiyo hiyo. Hiyo saa 11 ananipigia rafiki zake. Maana kwa sababu alinipigia simu alikuwa na rafiki zake kabla ya tukio.
Na ndugu wa Gift wanafahamu kama Gift ana mtoto?
Ndugu wa Gift?
Ndio.
Si wote.
Sio wote.
Sio wote, kwa kweli siwezi kusema uongo. Sio wote.
Na ikitokea wakisema labda wao hawamtambui mtoto, ni nini utafanya?
Talea kwa sababu mimi naye ndo tulikuwa tunapambana. Yaani mimi nitasimama kama mama au badala ya Gift, maana tumepambana mimi na yeye. Hakuna mtu yoyote.
Na ushajaribu kuwaambia kwamba na mtoto kwa Gift?
Wanafahamu.
Okay, lakini wamepokeaje?
Wamepokea vizuri. Hasa anti yake, maana anti yake ndo ambaye ndo tulikuwa naye bega kwa bega.
Pole sana kwa msiba.
Alishapoa.
Mungu awatie nguvu.
Amina. Mwenyezi Mungu ampokee, amwepushe na adhabu za kaburi. Cha msingi ni kumwombea.
Wewe kama shemeji yako unaweza kumuelezeaje Gift?
Yaani ni mtu mmoja mzuri sana, ana upendo na watu wote. Hana shida na mtu. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Asante sana.
Amina.
Labda kwako wewe, mara ya mwisho labda kitu gani Gift alikwambia?
Kitu alichoniambia Gift, Hadija kuwa na upendo. Usipende kuwa mkali. Mara nyingi nilikuwa namkaripia sana. Hata siku ananipigia simu ananiambia Gift anaumia yuko baa. Niliumia kwa sababu mara nyingi nilikuwa sipendi akae mazingira ya baa, kusema kweli. Nilikuwa ndio kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza.
Na mtoto ametambua kama baba yake amefariki?
Zinaingia zinatoka, zinaingia zinatoka.
Unaitwa Stani nani?
Stan Gift.
Stani Gift. Pole sana. Umesikia taarifa za baba eh? Unampenda, ulikuwa unampenda baba. Mara mwisho baba alikwambia nini?
Aliniambia atanunulia nguo na viatu.
Kwambia atakununulia nguo na viatu. Pole, mama atakununulia. Sawa eh? Haya.
Oya, pandisha kamba hiyo juu. Sikilizaneni kwanza. Toa chuma. Kamba msinyonge mikononi. Taratibu. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Kamba inatembea, nyinyi mnabaki wima. Taratibu, taratibu. Wewe achia. Taratibu. Taratibu, sio kwa nguvu, hoja ya mkosea taratibu.
Waweza kuweka Udongo, watu wachache, watu wapishe njia ili tuweze kuendelea na tukio hilo.
Mahali pa msalaba palinifaa sana, sitasahau kamwe. Usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote. Asifiwe Mwokozi, hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo uliponitulia. Usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, usifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote. Asifiwe Mwokozi, panapo msalaba inatolewa cheti cha kuingia mbinguni.
Tuko wengi, tuko wengi jamani.
Mwagie taratibu tu, sio kwa nguvu, tutafukia mpaka kesho. Taratibu, lakini sio kwa nguvu. Kwani amekosea huyu? Kwanza langu amemkosea mtu. Sasa mwagie taratibu sasa.
Hata udongo tunafukia, hata kwa mikono yenyewe tunafukia.
Mabeleshi hajamuumba wala kupigana na beleshi.
Beleshi hajaishi nalo.
Bereshi zikae kushoto aisee babake. Hapa hapo inatosha.